Wananchi wa shehia ya Shumba Mjini, wilaya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, wameiomba serikali ya wilaya kuwaruhusu kuweka sheria ndogo ndogo katika shehia yao ambazo hazitopingana na sheria mama ili kuweza kuweka malezi ya pamoja katika kijiji hicho. Wakizungumza katika kikao cha pamoja na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Mgeni Khatibu Yahya, wamesema wamelazimika kufanya hivyo kutokana na kuporomoka kwa maadili katika shehia hiyo, jambo ambalo limeleta athari kubwa na mtafaruku katika shehia hiyo baina ya wazazi na watoto.
Tunakotoka jamani, tunasikia kwamba Shumba ilikuwa ina msimamo wa hali ya juu kuhusu malezi, lakini sasa hivi Shumba ni ya mwanzo iliyoharibikiwa ni mambo haya. Kwa hiyo kwa kuwa sisi watu tulio mtaa ule tumeamua masuala kama hayo, hatuwaelewi wenzetu wa mitaa mingine kwamba nyinyi mnalichukuliaje kwanza swala hili. Kwa hiyo jamani, tunachokihitaji tulisema sisi watu wa kule Msasani tusitoe maamuzi mpaka tutakapowapata viongozi wa serikali, tuje nao Shumba, tujadiliane kwa pamoja kuhusu malezi ya watoto wetu. Dhamira jamani, si kuumizana, si dhamira ya kuumizana. Dhamira yetu ni kujenga heshima tu, angalau ile heshima ipatikane.
Tunaomba serikali ya wilaya ishirikiane pamoja, itunge mkono kwa wazo hili ambalo tumelifikiria na kulizaa katika mji wetu, kwamba sasa hivi tumekosewa, watoto wamekosea kabisa, hamna malezi ya pamoja.
Naomba kwamba sisi wanawake tuwe mstari wa mbele kushirikiana na wanaume, ili tunapofika tatizo kama hilo, basi awe tayari mama ukeni, asiseme kwamba mwanangu kanaonewa. Tuwe kitu kimoja na wanaume, tushirikiane, tuwe na malezi ya pamoja.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya Micheweni Mheshimiwa Mgeni Khatibu Yahya amesema kutokana na kuona vijana wao wanapelekwa katika vyombo vya sheria kutokana na kesi za udhalilishaji, jamii imeamua kwa makusudi kuweka mikakati na masharti kukabiliana na hilo.
Tokea nilipofika wilaya Micheweni, ndani ya muda mfupi kwa Shumba tu, shehia ya Shumba, nina matukio manne ya udhalilishaji. Kwa hiyo hawa ni wanaume wa vijana wa kiume wanne ambao tayari tumewashikilia. Sasa baada ya kuliona wakaona vijana wetu watamaliza, tutawakosa mitaani, kwa sababu serikali ikigundua tu ina maana lazima sheria ifuate mkondo wake. Hata ikija ikibaini kumbe si kweli, muda ushapita, au sivyo? Kwa hiyo ndo wakasema kwamba wana mikakati na masharti ambayo wenyewe wameiweka.
Nikiripoti kwa niaba ya Pena TV, mimi ni Salim Khamis.